Second Kings chapter 6 verse 1 to 7. Ongezeko husababisha kupanuka na kupanuka husababisha ongezeko. Na hapo kuna mambo tutaweza kuyaona katika hiyo hadithi. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Jordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni mmoja, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Jordani wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitoa. Ongezeko husababisha kupanuka, kupanuka husababisha ongezeko. Nataka uiseme mpaka iingie.
Amen.
Ongezeko, sema ongezeko husababisha kupanuka, kupanuka husababisha ongezeko. Kuna mambo nataka tuyaangalie kwa makini kutokana na hii habari. Hawa wana wa manabii kisha wakamwambia Elisha ya kwamba mahali wanapokaa ni padogo. So jambo la kwanza kabisa ambapo utaliona kuhusiana na increase ama ongezeko na kupanuka, jambo la kwanza kabisa utaona walitambua hitaji. So you should see, you should have the eyes to see the need. Lazima uwe na macho ya kuona hitaji. Bwana asifiwe. Ili ukaweze kusababisha ongezeko itakayosababisha kupanuka, lazima uone hitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Kijana anapokuwa miaka 10, 12, 18 hapo, anaona nini? Hitaji. Anaenda kwa kichaka, anachukua vijiti, anakuja, anachimba, anatengeneza kanyumba. Anaona nini? Hitaji. Na hiyo ndio itasababisha, kwa sababu umri unaenda, aone hitaji nyingine ya ongezeko. Si umejibu, tumpige makofi. So kama tunataka kupanuka, kama tunataka kuongezeka, lazima kila mmoja wetu aone hitaji. Aone nini? Hitaji. Jambo la pili ni kwamba kwa hilo hitaji lazima uweze kuwa na suluhisho. You see the need, then you have the solution. Watu wengi katika makanisa huwa wanaangalia tu, ni kweli kuna hitaji kwa mfano ya viti, lakini sasa hawajukumiki. Wewe yako tu ni kuongea tunahitaji, tunahitaji.
Lakini you don't have a solution. Mwambie mtu kuwa part of the solution, not part of the problem. Jambo la tatu kutokana na hii hadithi ni kwamba unaona mstari wa pili anasemaje? Basi twende mpaka Jordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja. Angalia tu, mara nyingi when you have a big picture unaigaa wewe mwenyewe kwa akili tu yako, ninaweza kufanya nini? Naweza kufanya nini kwa hii hitaji iliyo kubwa namna hii? Mimi binafsi naweza fanyaje? So jambo la tatu, you look for others. Unatafuta watu ambao unaweza kuwahusisha kwa kuleta suluhisho. Bwana asifiwe. Look for others to involve if the task ahead is big. Unatafuta watu wengine. Angalia hawa wanasema mahali tunapokaa ni padogo, tuende tukakate miti. Kisha hii statement naipenda, kila mtu akate mti moja moja. For example, tunahitaji miti 100. Kila mtu tuko 100, anabeba tu mti mmoja. Angalia, kazi inakuwa rahisi, lakini result itakuwa kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie mtu husika.
Husika.
Hata kama ni kidogo, mwambie husika.
Husika.
Let everyone take responsibility. Kila mmoja awajibike kwa kiwango chake. Kila mmoja ako na kitu anaweza kufanya kuchangia kupanuka kwetu. Kuna watu unasikia, especially wamama anasema bwanangu tu ndio breadwinner. Sasa kwani wewe unafanya nini? Wachangia nini hapo kwa hiyo boma? Yaani wewe ni kungojea viletwe. Yako ni mwambie uko na kazi ya kufanya. Changia. Mwambie changia.
Changia.
So, na kuna kitu nataka niseme hapo. Katika kuchangia, hakuna kitu kinachokuwa kizuri zaidi kama teamwork. Teamwork.
Amen.
Pastor hawezi kusababisha hii kanisa ikaongezeka peke yake. Pastor hawezi kusababisha hii kanisa ikapanuka. Yeye ni mtu mmoja. Lakini wewe na pastor, kila mmoja yuko na mchango wake. Changia sehemu yako. Changia sehemu yako. Alafu unaona hapa wanasemaje? Wanasema hivi, mmoja wao akasema, okay, mstari wa pili, basi twende mpaka Jordani, twakuomba utwae huko tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Elewa mchango wako, hata utakuwa ni kwa faida yako. Kila mmoja mchango wake unakuwa hata ni kwa faida yako. They were to expand the place. Who was to say there? Ni wao wakae hapo. Ni akina nani watafanyia kazi? Ni wao watafanyia kazi. Lakini kila mmoja tu abebe mti mmoja. Vile tulivyo hapa, imagine hata kama ingekuwa hii kanisa tunaijenga na kila mtu aje na mtu mmoja mmoja. In fact zile ziporiti ziko hapa ni chache kuliko sisi. Are you getting the logic? So kila mtu akifanya mchango wake vile anaweza, mbona tutapanuka? Mbona tutaongezeka? Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna pointi nyingine ambayo ninaiona hapa ni kwamba you should act towards fulfilling the need. Act toward fulfilling the need. Chukua hatua ukilenga kutimiza hiyo hitaji. Chukua hatua ukilenga kutimiza hiyo hitaji Na utashangaa utaongezeka na utapanuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumia mbinu zozote. Use all possible means and resources. Use all possible means and resources. Tumia njia yote, tumia mbinu zote inazowezekana, hata kama ni ya kuomba. Imefika msimu wa mvua na umejikuta una mbegu. Ukiomba hiyo mbegu itamea? Sitamea?
Yeah.
Use any possible means. Angalia. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusii uende pamoja na sisi. Sasa huyu mmoja kati yao aliona waende na nabii. Na nabii hata haendi kufanya kazi, ataketi tu pale. This is a grace. So hatua, jambo nyingine kwamba you should locate the grace that you need for the job to be done. Bwana asifiwe.
Amen.
You should locate the grace that you need for the job to be done. In fact, kile kitu husaidia watu kukamilisha task yoyote is grace. Waebrania 4 mstari wa 16 inasema, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe neema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. When you are praying to God, kulingana na hitaji yako, kwa mfano wahitaji pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani anaishi kwa nyumba ya kukodisha? Nani anaishi kwa nyumba ya kukodisha? Pokeeni manyumba yenu.
Amen.
Ngoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani amewahi kukuta wakati mmoja amewekewa kufuli kwa hiyo nyumba amekodisha? Nani amewahi kutishiwa kabisa atafukuzwa hiyo nyumba kwa sababu wakati mwingine amechelewa kulipa? Nani wakati mwingine wanachelewa kulipa hiyo rent? Unakuta mwezi siku, yes. Yes. Angalia basi. Hivi ndivyo unavyopaswa kuomba. Si ni hitaji ya kulipa rent. Unataka huo unalipa rent in time. Na mwingine angalia, nataka watu wawili hivi. Assume hawa ni watu wawili. Mmoja anaomba, Baba, kwa jina la Yesu Kristo naomba pesa za kulipa rent. Alafu mwingine anaomba, Baba, kwa jina la Yesu Kristo nataka neema ya kulipa rent. Huyu ambao ameitisha pesa za kulipa rent atapata rent, lakini huo mwezi mwingine itabidi aombe aitishe pesa za kulipa rent. Huyu ambaye ameomba akitaka neema ya kulipa rent, wakati wowote ukifika ambapo rent inapaswa kulipwa, atakuwa kuna pesa za kulipa rent.
Amen.
Very different.
Amen.
So kile ambacho husaidia mtu kupata kile ambacho anahitaji ni neema.
Amen.
Now, Mungu wetu ni Mungu wa ajabu kwa sababu anajua sisi tuko na mapungufu kama wanadamu. Na ndiposa aliachilia kitu kinachoitwa neema. And these graces are in the fivefold ministry. Are we together? Mungu amechagua wengine, amewaita apostles, wengine wa manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine waalimu. Na hizi karama tano za huduma huwa ziko na neema ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
So there are times you need a particular grace.
There are times you need grace, and this grace God has invested in a person for your sake.
Amen.
Bwana asifiwe. So mmoja akaona kuna haja waende na nabii, wangeenda tu wakate miti, lakini akapata ufunuo ya kwamba wanahitaji kuenda na nabii. Huyu nabii hakuna kazi atakuwa anafanya pale, atakuwa tu ameenda na wao. Kazi yake pale ni covering, kazi yake pale ni grace, hivyo tu. Na ukiwa na neema haung'ang'ani, ukiwa na neema uko na cover.
Amen.
Bwana asifiwe. And this is of God. Mungu yeye ndio ameweka hivyo. So nimesema hii ya kwamba it is important that you locate the grace. So kama kuna mtu wa Mungu, na vile sasa tuko na pastor wetu, your pastor is a gift to you from God. Na ndio naona pale katika kitabu ya Waefeso, Ephesians chapter 4 from verse 11 mpaka pale 13, utaona neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu ameweka na wengine katika kanisa kuwa mitume, manabii, hivyo. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukamilisha watu wa Mungu, ili kazi ya huduma itendeke. The pastor is a grace. Their prophet is a grace. Bwana asifiwe. So locate the grace, the cover that you need for the job to be done. Elewa, hatuongei kuhusu kupanuka kwa kanisa peke yake, hapana. You should be receiving this kwa ajili yako kabisa. Mimi nilipokea na naendelea kuifanyia kazi.
Amen.
Wakati niliona tu hii, nilisema ni yangu. So hata kama ninafundisha, naipokea kabisa. I'm receiving it.
Amen.
So ni lazima hata vile tumeshikana na pastor, because I know he's good in business, he has a grace in business, I'm also tapping from that grace. Bwana asifiwe. Sema ongezeko husababisha kupanuka.
Kupanuka.
So the moment you locate the grace you need for the job to be done, then hii neema, kuna mambo unapaswa kufanya kwa hiyo neema, ili neema ukaweze kuipokea. Jambo la kwanza, you honor the grace. Unaheshimu ile neema, na ile neema iko ndani ya mtu. You honor the grace. Bwana asifiwe. You give to the grace, you give to the grace, you give to the grace, you give to the grace. Unakumbuka kuna wakati mmoja Isaka alimwambia Esau ya kwamba chukua mata yako uende ukaniwindie. Na huyu mtu ni tajiri kabisa, ako na kila aina ya mifugo, lakini anataka mtoto wake akamuwindie nini? Mnyama kwa kichaka, aje amchinjie, amtengezee. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kijana akasikia na akijitayarisha kwenda. Mama akawa amesikia hayo maneno, na akawa kwa moyo wake kuna yule mtoto anataka abarikiwe. Akamwambia, nitakuonyesha deal, tucheze deal hapo, deal ya kubarikiwa, deal ya kubarikiwa. Kaenda, najua unaelewa hiyo story. Akamuita Yakobo, akamwambia, akamwelezea vile ambavyo baba yake anataka. So wakati Esau ameenda kwa kichaka kuwinda, mama akaorganize, wakachinja mbuzi, akatengeneza vile anajua bwanake anapenda kula, alafu akamwambia mpelekee.
Na akamvalisha kwa sababu yule Esau alikuwa ni na manyoya manyoya kwa mwili, akamvalisha ngozi. Ngozi. Baba akaja, anasikia sauti ni ya Yakobo, akamwambia karibia. Lakini kushika anashikia ni manyoya ya Esau. Akambariki, akambariki kabisa, akambariki. Because he is a carrier of grace. Kwa sababu macho yake yalikuwa yaoni. Na Yakobo akianza akisitasita, ni kama sijui babake atamlani alipogundua, akigundua hiyo siri, mama yake akamwambia let the curse be upon me. So ikawa kijana tayari ashabarikiwa. Na hiyo baraka ilimbeba maisha yake yote. Baraka ya siku moja. Bwana asifiwe. So when you identify the grace, you serve the grace, you give to the grace, you honor the grace, you give to the grace, and you serve the grace. You serve the grace. Ukiangalia Elisha huyu ambao tumemsoma habari yake hapa, ambaye alikuwa ni nabii, the moment alianza kumfuata Elijah, kazi yake ilikuwa ni kumtumikia. Hakuwa ni kutabiri. Alikuwa ni kumtumikia. Na kuna wakati ilifika baada ya Elijah sasa kuondoka, ile neema ambayo ilikuwa ndani yake ilikuja kwake mara ngapi? Marudufu, double. So pastor anaweza kuwa powerful, pastor anaweza kuwa anafanya mambo. Mimi wacha nikwambie kitu nimeobserve personally, ile grace ambayo Mungu amenipatia, wale nimekaa na wao kidogo wanajua God uses me in word of knowledge, word of wisdom. Sing'ang'ani, najua mambo bila kuelezwa. Wale kabisa wako karibu na mimi, si karibu kwa sababu tunakaa karibu, wale kabisa genuinely they serve me, they have that grace. They have the grace. It does not matter kama hata ni vijana ama ni watoto, provided they serve me, they have the grace. Bwana asifiwe.
Amen.
Elewa hiyo ni siri ambayo Mungu amekupatia na ameipackage ndani ya mtumishi wa Mungu. So serve the grace. Honor the grace. Usiongelee mtumishi wa Mungu vibaya. Hapo kuna hatari kubwa sana. Because he's anointed of God for you. Kwa sababu gani? Because with the grace you don't struggle. Wale watu uheshimu mchungaji genuinely hawang'ang'ani. Na hii nimeipata from experience and I can tell you huyu, huyu, huyu. Kuna watu kabisa na wajua kanisani hawana stable job, lakini utaona wanavaa vizuri, wanaishi vizuri, hawang'ang'ani. If they are genuine. Si ile ya kujifanya. So with the grace you don't struggle. With the grace you are covered. With the grace you are protected. Mahali wengine wanang'ang'ana, wewe haung'ang'ani.
Amen.
Because it is God given. Now, tulikuwa kuna mambo tulikuwa tunaandika jambo with the grace, with the grace, with the grace there is no loss. With the grace there is no loss. With the grace there is no loss.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Turudi hapo kwa Elisha tu. 2 Kings chapter 6. Umekumbuka point ambayo nimesema you use any possible means. Unakumbuka hivyo?
Yeah.
Kuna jamaa mmoja hapa alikuwa ako na shoka ameomba waende wakate miti. Mstari ni wa 5. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini, akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Alikuwa ameenda kuomba shoka Ya kukata nayo miti. So akikata miti, chuma kikachomoka, akabakia na kijiti. Na chuma hicho kikazama kwa maji, kuzama kabisa, na ni cha kuomba. Akalia akasema, jameni, sasa alikuwa anafikiria nitafanyaje, hii shoka ya wenyewe imeingia kwa maji. Na kwa sababu wako na covering ambayo iko pale tu, in form of a person. Unajua Mungu ni wa ajabu kwa sababu anapenda kuficha mambo. Amepackage tu mtu hivi hivi tu, mtu wa kawaida tu, lakini ndani yake ako loaded na kitu kinachoitwa neema. Akasema, ala, shoka ilikuwa ni ya kuomba. So anafikiria atafanyaje. Mtumishi wa Mungu akamuuliza, imeanguka wapi? Akaenda akamwonyesha, imeanguka hapa. Akakata kijiti akatupa hapo. Kutupa hiyo kijiti hapo, shoka ina float yenyewe, chuma.
Amen.
Chuma ina float. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaambiwa chukua. Akachukua chuma kutoka kimefloat kwa maji. Na kuuliza, wakati alipoenda na hiyo shoka na akaelezea story ya kwamba ilikuwa ndani ya maji na sasa ime float. Wafikiri hata yule mwenye kuombwa hiyo shoka si ajabu amejiunga nao.
Amen.
Bwana asifiwe. Naongea kuhusu ongezeko. Naongea kuhusu kupanuka. Ni vizuri kutambua neema ambayo iko ndani ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Muhusishe katika mambo yako. Muhusishe. Mwambie tu. Mwambie, muhusishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Muhusishe. Mwambie tu na utashangaa. Thank you so much. Na utashangaa vile ambapo Mungu ataingilia kati ya mambo ambayo labda yangekutatiza. Bwana asifiwe.
Amen.
So jambo la point ya saba, after you locate the grace, embark on the job, embark on the job. Kama kuna kazi ambayo ulikuwa unafanya kuhusiana na kupanuka, ifanye, ifanye, fanya hiyo kazi because already you have the grace. Embark on the job or the work. Na kuna jambo nyingine ambalo utalipata kwa hiyo story ni kwamba huyu mtu hakunyamaza. Mara nyingi wengi wetu tunanyamaza when we have challenges. Usinyamaze, usinyamaze, pasa sauti yako, uliza msaada kutoka kwa wale unaofanya kazi na wao, na Bwana atakusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema ongezeko husababisha kupanuka. Genesis, Mwanzo 30. Mwanzo 30 mstari wa 30. Huyu ni mwanaume anaitwa Yakobo. Si nimemtaja Yakobo somewhere hapo in my story. Huyu Yakobo, elewa, alikuwa amebarikiwa na baba yake. Na hiyo baraka akaenda naye. Isipokuwa alitumika vibaya, alikoniwa mara nyingi na bosi wake, lakini Mungu pamoja na baraka za baba yake, Mungu akawa anafichulia siri. Bwana asifiwe. Unakumbuka wakati Yakobo alikuwa anaenda, ameshatoka, brother yake anamtishia kumuua, anaenda hajui aende wapi, yuko katika jangwa. Alifika mahali akachukua jiwe akaweka kwa kichwa akalalia, na akiwa hapo amelala akamuomba Mungu, akamwambia Mungu, ikiwa utanipeleka salama na kunirudisha salama mahali hapa, Nitakutolea sadaka. Kwa maana alipokuwa amelala, alichukua jiwe, imagine kwa desert, amelalia. Na alipokuwa amelala, akaona ngazi imekanyaga kwa kichwa yake na inaenda mbinguni. Akaona malaika wanapanda na kushuka. Na akasema, kumbe Mungu alikuwa mahali hapa, ni mimi sikujua. Bwana asifiwe. Alipoamka ndio alinena hayo maneno. Na akaweka kitu inachoitwa nadhiri. Akamwambia Mungu, ukinipeleka na kunirudisha salama mahali hapa, nitakutolea sadaka. Akamiminia mafuta. Sikia nikwambie, katika kupanuka na katika kuongezeka, ukifika mahali and you realize that is like God is communicating to you, give an offering, na ikiwezekana unaweza kumwekea Mungu nadhiri, and God will surprise you. Bwana asifiwe. Alipoenda kule, wakati mdosi wake akawa anamdhulumu, badala ya kumwongezea mshahara akampunguzia. Akaona maono, akaona wanyama wakimate hapa kwa hewa, na malaika akamnenea vile ambavyo atafanya, ile mbinu atatumia wakati wanyama wanakuja kunywa maji. Akaelezewa awe na kijiti amekatakata laini, kwa sababu huyu mdozi wake ana mkono. Malaika akamwambia ya kwamba atakuwa anaweka hiyo kijiti mbele ya hawa wanyama wakija kunywa maji, alafu wakipandana utakuta wataziliwa marakaraka ama mistari. Akapewa siri. As we are praying and fasting, I want to say this. God is going to speak to somebody here. God is going to speak to you and he will give you direction. He will give you information on how to do some things. Na hii itasababisha ongezeko. Bwana asifiwe. So akapewa jinsi ambavyo hata ingawa anakuwa conned, hata ingawa anatumika vibaya, malaika amempatia siri, Bwana amempatia siri. So akawa anaweka kijiti tu hapo mbele, wakati wale wanyama wanapokuja wakipandana, wakichukua mimba, wanaenda kupata nini? Iko na laini ama spotted. Bwana asifiwe. Na akawa hiyo ni siri yake, hakumwambia bwanake. Ikafika mahali akamuuliza bwanake, sasa nakuuliza sasa mdozi wangu, mshahara wangu sasa utakuwa ni nini? Kwa sababu naona mifugo yako wameendelea kuongezeka. Kitambo huyo bwana amujibu akamwambia, naona hivi, mi naona hivi. Hajui ya kwamba Mungu ashamfunulia siri. Mimi ninaomba mtu kutokana na haya maombi tunayoyaomba, Mungu akunenee, Mungu akunenee, iwe ni kwa ndoto, iwe ni kwa neno la maarifa, vyovyote vile ambavyo Mungu atajua, kwa maana God's wisdom is a diverse. Akufunulie, upate maono, upate idea zitakazosababisha uongezeke. Kwa maana tunahitaji watu wa Mungu. Tukiwa tumeongezeka, kazi ya Mungu itakuwa rahisi, tutapanuka, tutaongezeka, tutaongezeka, tutapanuka. Bwana asifiwe. So yuko pale, mdosi anamuuliza, yeye ndio anamuuliza, mshahara wangu utakuwa nini?
Mdosi bado hajamjibu, ukisoma kwa maandiko, yeye akamwambia kama kuta wale watakaozaliwa wakiwa na malaini ama marakaraka watakuwa ni wangu, huo ndio mshahara wangu. Yeye ndio ana dictate terms. Ninaona watu ambao naongea na watu ambao Mungu anaenda kuwazungumzia kuanzia sasa. You will be able to dictate your terms, not their terms. Wewe ndio utasema vile kutakakoendwa.
Hallelujah.
Hey!
Amen.
Sema baba yangu, naomba unifunulie siri, naomba ufungue macho yangu nipate maajabu yaliyofichika kwa sheria yako.
Baba yangu, naomba unifunulie, Kwa sheria yako.
Sasa imagine yeye ndio anasema, na yule mdosi hajui, kumbe mwanaume ako na siri.
Amen.
Kamwambia zikizaliwa spotted ni zangu, zikizaliwa na laini zangu, deal seal. Mdosi na ukienda kusoma hiyo story utashangaa. Mifugo ikahamishwa safari ya siku ngapi? Ya siku ngapi? Ni mbili ama ni tatu? Distance zinapelekwa. Elewa, yeye ndio anawachunga. So si ako na siri. Wakienda tu wakija kunywa maji wakipandana. Na hakuwa anawekea wale wamekonda. Alikuwa anawekea wale fanya hivi. Alikuwa anawekea wale wamenona. Kakija kamekonda hivi, anachukua kijiti yake. Akija amenona, akiangalia. So sijui ni sayansi gani, akiona hiyo kijiti anaweka hapo kwa maji. Wakienda wako na mimba ya spotted na kuzaa marakaraka na laini. Ikafika mahali yule watoto wa yule baba wakaona mwanaume amekuwa tajiri, wakasema huyu mtu ni mwizi. Lakini wafanyeje? Malaika, the same same angel wa mahali alipowekea Mungu ahadi, akamwambia mimi ni malaika wa Bethel, usiogope, nitaenda pamoja na wewe. May the ministry of angels, I declare this, may wacha huduma ya malaika kuanzia sasa iweze kuwa dhahiri.
Amen.
Malaika huyo huyo wa Bethel alienda akamuonya Laban, akamwambia usimwambie huyo mtu kitu kibaya ama kitu kizuri. And all through his life, kwa sababu ya kuweka nadhiri na kwa sababu ya kumtengezea Bwana madhabahu, that angel ministered to him all through his life.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Ninaona naongea na watu ambao Mungu ataenda kuwanenea kuanzia sasa. Wakati mwingine tukiwa na mkutano kama huu, nitakutana na watu ambao wamepanuka, watu ambao wameongezeka, kwa maana Mungu amewanenea. Bwana asifiwe. Nani amepokea kuongezeka?
Amen.
So Yakobo, unaona alifanikishwa na nini? Alifanikishwa, aliongezeka kwa sababu ya kuconnect na Mungu. Aliongezeka kwa sababu ya kupata siri za Mungu. Wacha nisome hayo tu maandiko, then we shall close. Genesis chapter 30 verse 30. So utaenda kujisomea hizo stories ziko hapo nyuma, for the sake of time. Genesis chapter 30 verse 30. Yakobo sasa ndiye ana dictate terms. Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila niliko kwenda. Unaona? Yaani yeye ndio sababu ya huyo mtu kubarikiwa. Ninaongea na watu ambao wewe ndio utakuwa sababu ya bosi yako kubarikiwa. Na usimuonee wivu, kwa sababu ukimtumikia vizuri naye Bwana atakubariki na atakuongeza. Bwana asifiwe. Nataka niongee na watu ambao watakuwa waaminifu kwa mabwana zao. Be faithful to your boss. Be faithful. Because God will give you secrets and will increase you.
Bwana asifiwe. Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Elewa hapo, ako na watoto na ako na wake. Imagine somebody is serving, ni anachunga mifugo ya mtu, lakini yeye tayari hata ni tajiri. Ninaongea na watu ambao kuanzia sasa wataenda kuingia kwa uhuru wao kwa sababu Mungu amesababisha ongezeko.
Amen.
By the way, increase brings freedom.
Sure. Amen.
Bwana asifiwe. Ukiwa na manyumba zako kadhaa za kukodisha, sio ni kama ng'ombe ya kukamua kila mwezi. Sasa stress uko nayo ya kusomesha kweli? Hata kama uendi kuchukua, tayari paybill namba yako iko pale. Utaona tu Ojwang ametuma, zimeingia. Alice ametuma, zimeingia. Nani mwingine? Kazungu ameweka, zimeingia.
Amen.
Nata. Pokea neema ya ongezeko.
Amen.
Simama kwa miguu yako. I want us to make declarations. Kuna maandiko mawili nataka kutumia tu nitamke maneno. Psalms 115 verse 14. Psalms 115 verse 14 kwa Kiswahili ama Kizungu. Then mwingine wa Thessalonike wa 3 mstari wa 12. We will just make those declarations, then I'll give the pastor to continue. Bwana awaongeze nyinyi na watoto wenu.
Amen. Amen.
Bwana awaongeze nyinyi nyote kwa upendo.
Amen.
Na kwa kila mtu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Pray in tongues as you receive those blessings. Leda la bojala balakuzia sekentrete ramazalia bozaya bayanta laba ragajela bolazia zekata labolia zekendreta. Upendo katika ndoa. Bwana, mimina upendo katikati ya watu wako, waongeze pamoja na watoto wao kwa jina la Yesu Kristo.